Kwa hiyo tunaendelea. Nilikuwa ninaongelea dhiki kuu. Nilikuwa naongelea kuhusiana na habari za dhiki kuu, au tunasema ni tabu yake Yakobo. Lakini wakati naongea tulikuwa tumefikia sehemu ambapo tulikuwa tunaelezea kuhusiana na Mungu atakapomuokoa Yakobo. Mungu atakapomuokoa Yakobo kutoka katika tabu inayokuja. Na hiyo tabu imeshaanza kuonekana sasa hivi. Hata mtu ambaye hana macho ya kiroho anajua sasa tunaelekea wapi. Mtu ambaye hana macho ya kiroho anajua sasa tunaelekea wapi. Kwa hiyo tutaenda kwenye kitabu cha Zaburi ya 37. Zaburi ya 37, kwa sababu kuna watu wengi wakiwaona wazungu mambo wanayofanya na dunia wanakoipeleka kuhusiana na haya madawa, kuhusiana na chanjo mbalimbali, unalazimisha uchukue chanjo kinyume cha hiari yako. Wanakuambia kwamba hiyo ni kwa ajili ya kulinda jamii, na tunakoelekea hizi chanjo zitakuja ziwe za lazima. Hautaweza kununua, kuuza wala kufanya kitu chochote katika jamii wala kwenda shule. Mambo ya kwenda shule hayo yamefika sehemu yamepitwa na wakati sasa. Kwenda kazi, kusubiria pension, sema kwamba mimi bwana ni mfanyakazi wa serikali nasubiria pension yangu. Hayo mambo ya pension, mambo ya nini, yote hayo yatapitwa na wakati muda si mrefu. Kwa hiyo tunaenda sasa kuangalia ni jinsi gani ambavyo unatakiwa kumtegemea Mungu katika huu wakati wa taabu tunaoelekea. Sababu watu wengi wanaonekana kwamba hawafahamu nini wapi tunaelekea. Watu wengi wanaonekana hawafahamu hatima yetu itakuwa ni nini. Kwa hiyo nitasoma Zaburi ya 37 kuanzia mstari wa kwanza, nakwambia usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Kuna watu wengine wanakasirika kwa sababu ya mabaya yanayoendelea hapa katika dunia. Na mabaya yanayoendelea hapa katika dunia, unakuta kuna watu wengine ambao wamepokea chanjo, wanaanza kupatwa na magonjwa mbalimbali kutokana na yale madhara yaliyoletwa na hiyo chanjo. Kwa hiyo Biblia inakwambia usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Itakapofika sehemu ukaambiwa hautaweza kufanya kitu chochote katika jamii usipokuwa na alama ya mnyama. Anakwambia usiwahusudu wafanyao ubatili, maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumainie Bwana ambaye ni Yahweh Bahashimu Yashai, ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Bwana akwambia wewe mtumainie Bwana, kwa sababu sisi watu wengine wanakuambia sasa wewe usipochukua alama ya mnyama utaishije? Kwa sababu watu wengine mawazo yao ni mafupi. Watu wengine wanadhani kwamba hii dunia tupo ili tuje tuote, na hawadhani kabisa ule mwisho unakuja. Sasa mimi kwa taarifa yako nakwambia, utakapoona kwamba watu wanalazimisha kuchukua alama ya mnyama, ambayo alama ya mnyama tunaita ni nini? Alama ya mnyama tunasema ni microchip. Alama ya mnyama ni microchip, au tunasema ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo utalazimisha uchukue ili uweze kununua na kuuza katika jamii. Unaona? Ili uweze kununua au kuuza katika jamii. Kwa hiyo utakapoona mambo haya yote yanakuja kutimia, ujue ule mwisho. Utakapoona kwamba tumelazimishwa kuchukua alama ya mnyama ili tuweze kuuza wala kununua, imekuwa ya lazima dunia nzima. Unaona, ujue ule mwisho umekaribia. Hatuna hata miezi miwili kutoka pale. Kwa hiyo sasa hivi unabii tunaosubiria ni ule wa alama ya mnyama kufanywa kuwa kitu cha lazima, na inatakiwa ifike sehemu wewe unasubiria nabii zitimie, kwa sababu nabii zinapotimia ndio tunaenda karibu na karibu kwa kuanzisha ufalme wa mbinguni. Anakwambia sasa ukiona mambo haya yameanza kutimia, watu wanalazimishwa kuchukua alama ya mnyama, watu wanalazimishwa kuchukua vitu ambavyo vinakuwa kinyume na nani yao, kinyume na dini. Kwa hiyo Biblia inakwambia umtumainie Bwana akatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Anakwambia nawe utajifurahisha kwa Bwana ambaye ni Yahweh Hashem Yashai, naye atakupa haja za moyo wako. Anakwambia Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie naye atafanya, ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana ambaye ni Yahweh Hashem Yeshaya, naye umngojee kwa saburi. Unaona, anakwambia ukae kimya mbele za Bwana nawe umngojee kwa saburi. Ni kama kipindi kile wana wa Israeli ambapo walipokuwa wanatoka Misri, ambapo sisi ndio wana wa Israeli tulipokuwa tunatoka Misri, ikafika sehemu mbele kuna bahari ya Shamu, nyuma kuna Wamisri wanakuja jeshi kubwa. Unaona? Kwa hiyo ikafika sehemu wana wa Israeli wakaanza kulalamika, wanasema sasa wewe Musa umetutoa Misri tuje tufie hapa. Musa akawaambia nyamazeni kimya mkauone wokovu wa Bwana. Kuona Zaburi ya 37 ndio inakwambia hivyo. Unaona Zaburi ya 37 inakwambia unyamaze utauona wokovu wa Bwana. Unyamaze kimya utauona wokovu wa Bwana. Na hiyo inakuja inakwambia kwamba inakuja katika imani kubwa. Inakwambia inakuja katika imani kubwa. Unakuwa na imani nakwambia unakuwa na imani ya mche wa haradali ambao utaweza kuambia huu mlima ng'oka ukapandwe baharini, na lile neno mlima linasimama badala ya nchi. Kwa hiyo tuko hapa wiki kwa wiki kuambia mlima ng'oka ukapandwe baharini, na huo mlima ni utawala wa Esau au wanaojiita wazungu leo. Unajua ukiwa unaongea hata na wasomi mbalimbali wanakuambia hakuna namna ambayo tunaweza tukawazidi wazungu. Sasa sisi tupo kukuambia hapa kuna namna ambayo tunaweza kuwazidi wazungu kupitia neno la Bwana. Sisi kama wana wa Israeli tunakuja kusimama katika nafasi yetu kutabiri kuhusiana na kuanguka kwa Marekani kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia. Kwa hiyo tunawaambia mlima unaoitwa Marekani au mlima unaoitwa mlima wa Esau. Kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa the Mountain of Esau. Hizi nchi za magharibi ambao leo wamekuja wameenda pande kune za dunia wakiwalazimisha watu kutenda mambo ambayo yapo kinyume na Biblia. Wanalazimisha ndoa za jinsia moja na sheria nyingine ambazo kwenye Biblia hazimo, na sheria nyingine ambazo babu zetu hawakuzifuata. Kwa hiyo tupo hapa tabiri kuhusiana na mwisho wa huu utawala, mwisho wa utawala wa Rumi. Na huu mwisho wa utawala wa Rumi utakuja na kitu kinaitwa dhiki. Wakati Esau anaanguka kutoka madarakani, atataka kuua wana wa Israeli wengi ipasavyo. Ndipo hapo sasa unapata kitu kinachoitwa dhiki kuu. Ndio maana sasa hivi anakuja na kitu kinaitwa chanjo, na hiyo chanjo imelenga kupunguza idadi ya watu. Ukitoka kwenye chanjo unakuja kwenye madawa yake mbalimbali anayokupa. Ukitoka hapo unakuja kwenye mavyakula yake. Anakuambia kwamba hiki, anakuambia kwamba hili hindi, badala ya hili hindi, unajua kuna yale mahindi ambayo yanachukua miezi mitatu ili yaive, anakuambia tumeshapunguza kupitia sayansi, tumeshapunguza hindi litaiva kwa mwezi mmoja. Wanawekea makemikali kule. Unapolima cabbage wanakuambia ufuate pembejeo. Ile pembejeo ni madawa unapulizia. Toka cabbage inaweka shina la kwanza unapulizia, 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 unapulizia. Toka mchicha unachipuka unapulizia, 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 unapulizia. Kwa hiyo zote zile ni kemikali. Au kwa Kiingereza tunaita artificial fertilizer. Unapulizia, unapulizia, unapulizia. Baada ya hapo unakuja unakula kile kitu. Ile kemikali inajengeka mwilini mwako, inaenda kubadilisha vinasaba vya mwili wako. Yale matatizo ya vinasaba unayapitisha kwa watoto wako. Ndio maana unakuja sasa hivi sisi wa Afrika tulikuwa tunaishi miaka mingi, lakini sasa hivi sisi ndio tunaishi miaka mifupi kuliko watu wote. Nini kilitokea hapo katikati? Kwa sababu ya hila za shetani au wao wanaojiita wazungu leo ambao wamekuja. Unajua watu wengi hapa duniani wanawachukulia wazungu kama ndio wakombozi wa dunia. Wanasema kwamba pasipo wao tusingeweza kupambana na haya magonjwa sugu. Lakini mimi nakwambia kinyume, kwa sababu yao haya magonjwa sugu ndio yamekuwa sugu. Unaona? Magonjwa mengi yanatokana na chakula unachokula. Unaona? Anakwambia ataitokeza haki yako kama nuru. Unaona? Na hilo swala la haki kutendeka hapa duniani, haki haitendeki kabisa. Unaona? Unakuta hawa jamaa wanaojiita wazungu au tunapenda kuwaita watoto wa Esau wanaenda huko wanafanya mikataba mbalimbali ya dhuluma. Unaona? Wanafanya mikataba ambayo hawawezi wao wenyewe kuitimiza. Unaona?
Anakwambia ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwao katika njia zake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojeao Bwana ndio watakaorithi nchi. Kwa hiyo tupo tunamngojea Bwana atuokoe kutoka katika makucha ya hawa bwana. Ndio maana Mfalme Daudi sehemu nyingine anakwambia kwamba watesi wake wana nguvu maradufu yake yeye. Kama Mfalme Daudi alivyoenda kupambana na wale Wafilisti 1000. Unaona? Mfalme Sauli alimtuma Daudi aende akalete magovi ya Wafilisti 1000. Unadhani alipoenda kule Mfalme Daudi alifanyaje? Alimuomba Mungu. Anasema kwamba kwa sababu watesi wake wana nguvu kumzidi yeye. Unaona? Hata sasa hivi watesi wetu ambao ni watoto wa Esau wana nguvu kutuzidi sisi. Wanataka kuwalazimisha watu wote hapa duniani wachukue alama ya mnyama. Wanataka kuwalazimisha watu wote hapa duniani wafuate matakwa yao. Na unapochukua ile alama ya mnyama wanakuwa wanakucontrol, hautaweza tena kuabudu. Ndio maana dhambi pekee ambayo haisameheki ni dhambi ya kuchukua alama ya mnyama. Hakuna kutubu hapo. Na kuna dhambi nyingine ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ambayo dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu wameshaifanya tayari watoto wa Esau. Watoto wa Esau wamefanya dhambi ambayo haisameheki. Watoto wa Esau wamefanya dhambi, yani wamefanya zaidi ya dhambi. Unaona, ndio maana unaambiwa sasa hivi Marekani ilikofikia ni zaidi ya Sodoma na Gomora. Kwa sababu ukienda nyuma, Sodoma na Gomora walikuwa wanafanya kitu kinaitwa ndoa za jinsia moja, mahusiano ya jinsia moja. Lakini sasa hivi Marekani wamepita huko. Wanafanya mahusiano, unakuta mtu mzima, kwa mfano wale majamaa wanaitwa nini wale mafaza, mapadri, wanafanya wanalawiti watoto wadogo. Kuna hiyo skendo ya kanisa Katoliki kwamba wao ndio kanisa ambalo wanaongoza kwa kulawiti watoto wadogo. Wale jamaa ambao hayaowi yale wanaita mapadri, mafadha. Unaona watoto wenu wanaenda kule sijui Sunday school kule ndio wanalawitiwa. Ndio maana sasa hivi hata Tanzania ukienda kwenye masekondari mbalimbali, watoto wanaoongoza kwa kuwa mashoga ni wale watoto waliosoma seminari. Kwa nini? Kwa sababu yale mafaza kule ndio yanawafundisha huo utumbo. Unaona? Kwa hiyo yeye Esau au hao wanajiita wazungu au wanajiita weupe, wao wamefanya dhambi zaidi ya Sodoma na Gomora. Ndio maana Sodoma na Gomora iliwekwa kama mfano kwa taifa lolote ambalo litafanya mambo kama hayo. Sasa wao wameenda mbali mpaka kufanya ndoa na wanyama. Unafanya kwamba mtu anaoa mnyama, watu wazima wanalawiti watoto. Unaona? Sio hivyo tu, wakafika sehemu mpaka wewe unaweza kubadili jinsia. Wewe kama mtu, kwa mfano wewe leo unafikiria unasema, ah, bwana mimi sitaki kuwa mwanaume, ngoja nikaweke uke niwe mwanamke. Kwamba mimi sitaki kuwa bwana, mimi naona kwamba mimi sitaki kuwa mwanamke, ngoja nikajiwekee mtarimbo niwe mwanaume. Kwa hiyo imefika sehemu sasa hivi ni mkanganyiko. Unaona? Au wazungu wanakuambia ni confusion. Ndio maana kwenye Biblia Marekani inaitwa the land of confusion. Ngoja nitafute hiyo. Kwa hiyo ni Isaya 24 na 10, Isaya 24 mstari wa 10. Nakwambia Isaya 24, au nitasoma Isaya 24 yote, tutafika kwenye mstari wa 14.
Utaona nakwambia Isaya 24:1 nakwambia, tazama Bwana ambaye ni Yahweh Hashem Shai ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, apindua na kuwatawanya wakaao ndani yake. Ndiko tunakoelekea huko, tunaelekea kwenye hukumu. Mungu ataanza kuihukumu dunia kwa maovu ambayo watu wanafanya, yakiwemo maovu machache ambayo nimekutajia, ikiwemo watu kubadilisha jinsia, watu kufanya nini tunaita, unaona kuna baadhi ya nchi wamepitisha ndoa na wanyama, au kwa Kiingereza tunaita bestiality. Unaona mtu unafunga ndoa na mnyama, au wewe unaamua, huwa mara nyingi ni wanawake, au wewe unaamua, unakuta mwanamke anaamua kwa sababu mbwa wake ameishi naye muda mrefu, ikatokea sehemu akampenda mbwa, unaona, kwa hiyo akaamua mbwa wake ndo awe mpenzi wake. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunaita bestiality. Sasa kwa haya maovu yote, watu wamefika sehemu watu wanakufuru Mungu, wamefika sehemu watu wanamwambia mpaka Mungu ashuke, hana la kufanya Mungu. Sisi tunafanya haya maovu yote lakini Mungu inakuwa kama Mungu haoni. Imefika sehemu watu wanadhihaki. Imefika sehemu watu wanakaa chini wanaichambua Biblia kwa dhihaka. Au pale Yesu alipokuwa anaomba msaada analia pale msalabani, wanasema kwa nini Mungu hakushuka kumsaidia? Sababu Mungu hayupo na Biblia ni kitabu cha uongo. Na dhihaka nyingine nyingi. Unaona? Kwa hiyo imefika sehemu watu wamekuwa nini? Imefika sehemu watu wamekuwa na dhihaka. Unaona, imefika sehemu watu wamekuwa na dhihaka. Na kwa hiyo tuendelee, nakwambia, na itakuwa kama ilivyo hali ya watu ndivyo itakavyokuwa kama hali ya kuhani, kama ilivyo hali ya mtumwa ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Unaona, kama ilivyo hali ya mjakazi ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake, kama ilivyo hali ya anunuaye ndivyo itakavyokuwa hali ya auzaye. Kwa hiyo itafika sehemu wewe mwenye mali hautakuwa tofauti na mtu ambaye hana mali. Kwa mfano mwaka jana ukiangalia Italy kwenye hili janga la corona, watu walikuwa wanaenda mtaani wanatupa mali zao, wanatupa hela, watu wanaacha majumba yao ya kifahari, na huo ilikuwa ni Mungu anajaribu kuwaonyesha yaani kama ilikuwa ni kama onyo, Mungu anatuma onyo kwa yale zile hukumu nyingine ambazo zitakuja baada ya hili janga la corona. Kwa hiyo hiki kilikuwa ni kama kitangulizi tu. Kama Mungu anawaambia mimi nikitaka kuigeuza dunia juu chini naweza nikafanya hivyo ndani ya mwezi mmoja. Unaona? Ndio maana unaambiwa alama ya mnyama itakapofanywa kuwa ya lazima, unaambiwa akawafanya, Biblia inakwambia akawafanya wote wakubwa kwa wadogo, maskini kwa matajiri. Kwa hiyo hakutakuwa na tofauti kati ya maskini na tajiri, kwa sababu utahitaji kuwa na roho alama ya mnyama ili uweze kununua na kuuza. Na ukishapata alama ya mnyama wewe ni kifo. Ndio maana wazungu wakatengeneza kitu tunaita hii system ya ukitaka kuchukua kitu lazima ulipe na hela, na ile hela yako uipeleke benki. Unaona? Lakini zamani ilikuwa ni mimi na wewe. Mimi nikiwa na mbuzi wangu nataka kondoo, nakupa mbuzi wawili, unanipa kondoo wawili. Kwa hiyo ilikuwa ni kati ya mimi na wewe. Lakini wakatutoa huko, wakatuleta kwenye pesa za makaratasi. Unaona? Kwa hiyo ni watu fulani ambao wanashikilia yale mamlaka. Wewe hauna mamlaka kwenye zile pesa. Kwa mfano ile 10,000 ya Kitanzania, wewe hauna mamlaka kwenye 10,000. Serikali ndio imeipa thamani ile pesa yako. Na serikali ya Tanzania, ya taifa lao wamepewa thamani hiyo ya hiyo pesa, hiyo 10,000 imepewa thamani na serikali yako. Serikali imepewa hayo mamlaka na mabeberu. Kwa hiyo hata huu mfumo wa pesa za makaratasi tupo katika mfumo wa mabeberu na mabepari. Ndio maana hautaweza kufanya kitu chochote katika jamii. Wametengeneza mifumo, ukitaka upate kitu unaenda sokoni, ukipata upate kitu unaenda supermarket. Kwa mfano kama Ulaya wao ndio itakuwa ni shida zaidi. Kwa mfano kama Marekani. Marekani hauwezi ukapata kitu nje ya supermarket, nje ya duka, nje ya botiko, nje ya bar, na vitu kama hivyo. Na Marekani asilimia kama 90, yani kama Marekani sio kama huku. Kwamba wewe unaweza ukaamua ukawa na shamba lako tu. Unaona? Marekani mashamba ni ya watu fulani. Unaona? Watu kadhaa wao ndio wanamiliki mashamba. Unaona? Sio kila mtu kwamba mimi na familia yangu, mimi na ukoo wangu tunamiliki mashamba. Unaona? Au mimi na familia yangu tuna mashamba 14. Hiyo kitu haipo. Marekani mashamba yanamilikiwa na watu fulani, au kwa Kiingereza tunawaita farmers. Wale farmers ndio wanamiliki yale mashamba. Sio kila mtu. Unaona? Sio kila mtu. Wale farmers tu ndio wanamiliki mashamba.
Kwa hiyo ikitokea kuna shida yoyote au ikitokea wale farmers wamebanwa na mabeberu, kwa sababu hata kule Marekani kuna watu wakubwa zaidi ambao kwa Kiingereza tunawaita maeliti. Hao maeliti ikitokea wale farmers wamewabana, hawawezi kufanya kitu chochote. Unaona? Kwa hiyo imefika sehemu wakaiweka dunia chini ya miguu yao. Wewe hautaweza kuokoka siku hiyo pasipokuwa katika neema za Mungu Yahweh Hashem Yahushai, na tutaona hiyo. Tuendelee, anakwambia dunia itafanya utupu kabisa na kuiharibia kabisa, maana Bwana Yahweh Hashem Yahushai amenena neno hili. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wamedhiasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndio sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndio sababu watu walioikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Naendelea nakwambia, divai mpya inaomboleza, mzabibu umedhoofika, watu wote waliochangamka moyo wanaugua, sauti ya furaha na matoazi inakoma. Kwa hiyo ukienda kama 2020 kila sehemu ilikuwa ni majonzi, kulikuwa hakuna mtu wa kumfariji mtu mwingine, na huo ni mwanzo tu. Tunakoenda huko ndio kutakuwa kubaya zaidi. Na hii ni dhiki ya Yakobo. Na Yakobo ni nyie ambao mnaishi maisha ya chini. Sisemi kila mtu anayeishi maisha ya chini ni Yakobo, kwa sababu ukienda hata kwa Wahindi huko kuna watu wanaishi maisha ya chini. Inaongelea hasa nyinyi mnaoishi katika laana za sheria. Unaona? Anakwambia sauti ya furaha na matoadhi inakoma, kelele yao wafurahiao imekwisha, furaha ya kirubi inakoma. Hawatakunywa divai pamoja na nyimbo, kileo kitakuwa uchungu kwao wakinywao. Mji na machafuko umebomolewa, kila nyumba imefungwa, asipate kuingia mtu awaye yote. Hiyo ni nini? Hiyo ni lockdown. Ukienda nyumba zote huko Ulaya, majumba yamefungwa, unaambia kwamba tupo kwenye lockdown. Biblia inakwambia mji na machafuko umebomolewa, mji wa machafuko umebomolewa, kila nyumba imefungwa, asipate kuingia mtu awaye yote. Kwa hiyo naendelea nakwambia, pana kilio katika njia kuu kwa sababu ya divai, furaha yote imetiwa giza na changamko la nchi limetoweka. Ndani ya mji umebaki ukiwa na lango lake limepigwa kwa uharibifu. Kwa hiyo nakwambia ndani ya mji umebaki ukiwa, lango lake limepigwa na uharibifu. Anakwambia ndani ya mji umebaki ukiwa na lango lake limepigwa na uharibifu, maana katikati ya dunia, katikati ya mataifa itakuwa hivi, kana wakati utikiswapo mzeituni, kama wakati waokotapo zabibu baada ya mavuno yake. Hawa watainua sauti zao, watapiga kelele kwa sababu ya utukufu wa Bwana, watapiga kelele kutoka baharini. Basi mtukuzeni Bwana Yahweh Hashem Yahushai katika mashariki, itukuzeni jina la Bwana Yahweh Hashem Yahushai, Mungu wa Israeli. Unaona, Biblia inakwambia mtukuzeni Bwana Yahweh Hashem Yahushai, enyi wana wa Israeli. Na ndicho tunachokifanya sasa hivi. Tunachokifanya sasa hivi ni tunamtukuza Bwana Yahweh Hashem Yahushai. Unaona, ambaye huyo ndio tunaita nini? Ndio wokovu wetu katika hizi siku za mwisho, katika hizi ziki tunazoelekea. Unaambia huyo ndio wokovu wetu. Nakwambia basi mtukuzeni Bwana katika mashariki, mtukuzeni jina la Bwana Mungu wa Israeli katika visiwa vya bahari. Kutoka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki. Ndipo niliposema kutoka kwangu, kutoka kwangu, kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu watenda hila wametenda hila, naam watendao hila wametenda hila sana. Nakwambia hofu na shimo na mtego ni juu yao, e Mungu kukaa duniani. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo. Wewe utakayejaribu kukimbia, unajaribu kukimbia, unajaribu kukimbia ghadhabu inayokuja, Biblia inakwambia utaanguka katika shimo, kwa sababu Mungu atatuma namna mbalimbali za watu kuadhibiwa kwa sababu ya uovu wao. Anakwambia na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego, kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi na misingi ya dunia imetikisika. Kwamba madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi ili hukumu ziendelee. Madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi kwa ajili ya kuadhibu watu wanaokaa juu ya dunia.
Haya madirisha ni madirisha ya hukumu. Kama ilivyokuwa kwa Nuhu, yale madirisha yalifunguliwa kwa ajili ya hukumu. Madirisha tena hayo hayo yatafunguliwa kwa ajili ya hukumu. Anakwambia dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia inatikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea. Nakwambia kwamba mzigo wa dhambi zilizoko duniani utailemea. Unaona ni kwamba watu wanafika sehemu watu wanaamua kubadilisha jinsia, na kwa sababu watu wengi wanafanya hivyo, imefika sehemu watu wanaona kwamba ni kawaida, kwamba inasema kwamba watu wanaona kawaida kubadilisha jinsia. Hata ukienda miaka 20 nyuma tu, hata hicho kitu hata katika jamii kilikuwa hakiongelewi. Wewe unawezaje kubadilisha jinsia? Ni kitu hata ambacho hauwezi ukakitamka kutoka kinywani kwako, lakini kupitia hizi media, kupitia haya matelevisheni yao, vituo ya televisheni, kupitia maviwanda yao ya movie, wanatengeneza movie, unaona kwenye movie watu wanabadilisha jinsia. Kwa hiyo kile kinapandwa kwenye akili yako, baadaye baada ya muda fulani unakuwa unaona ni kawaida. Wale watoto watakaozaliwa kwetu wanakuwa wanaona ni kawaida. Ndio maana sasa hivi watu wanaona kawaida, umebadilisha jinsia, wanacheka tu. Bwana limebadilisha jinsia yule. Bwana yule jamani shoga yule, James Delicious yule ni shoga yule. Kwa hiyo mioyo ya watu imeota sugu ya dhambi. Ukienda huko nyuma, mtu kuwa mwanamume kuwa shoga, hiyo ni kitu ambacho yani watu hata wataki yani hiyo ni kufuru. Unaona, hata Waislamu wanakwambia hiyo ni kufuru. Unafanya kufuru. Unaona? Anakwambia kwamba ni dhambi ambayo haiwezi kuelezeka. Unaona, ni dhambi ambayo haiwezi kuelezeka. Anakwambia dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Itakuwa katika siku hiyo Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu. Ni jeshi gani lipo juu? Kila mtu ukiongelea kuhusiana na Marekani anakwambia wale bwana wale ni wataalamu wale. Wale ni wataalamu wa anga, wale ni wataalamu wa majini. Kwa hiyo siku zinakuja ambapo Mungu ataliadhibu jeshi la mahala palipo juu, jeshi la mlima mkuu. Na mlima mkuu hapa duniani nini? Marekani. Biblia inapoongelea mlima mkuu inaongelea superpower. Dunia, Biblia inapoongelea mnara mrefu, mlima mkuu, inaongelea nchi ambayo inatawala kwa muda huo. Na nchi ambayo inatawala kwa muda huu ni nani? Ni Marekani, ambaye anayetawala ni Esau. Kwa hiyo Mungu atasimama na kuadhibu mlima mkuu, kwa sababu iko hivi. Ukiona dhambi zimezidi duniani, ujue wale wanaotawala kwa muda huo ndio wanachochea. Unaona madhambi yote yaliyozidi hapa duniani wanaochochea ni kina nani? Unaona ni Marekani. Ndio maana inaitwa Babeli. Nasema kwamba inaitwa Babeli, au wazungu wanasema ni Mystery Babylon. Anakwambia kwamba ni Mystery Babylon, au tunasema ni mama wa ukahaba ambaye ameshika kikombe kilichojaa machukizo. Unaona, na huyo Mystery Babylon ilikuwa inaongelea Marekani. Machukizo gani? Dhambi, kila aina ya dhambi. Ndio maana Marekani wanaita the land of the free, wanaita kwamba ni nchi ya uhuru. Hata vile wazungu wanapokuhubiria kuhusiana na demokrasia wanakuambia unaweza, hiyo inamaanisha kwamba unaweza ukafanya kitu chochote. Ndio maana ya demokrasia. Maana ya demokrasia ni kwamba mimi nina demokrasia na mwili wangu, naweza nikabadilisha jinsia. Mimi nina demokrasia na mwili wangu, naweza nikawa shoga. Kwa hiyo wazungu wanapokuhubiri demokrasia, ukisikia kwa mara ya kwanza unaona kama ni kitu sahihi. Kwa mfano mtu ukihubiriwa kuhusiana na demokrasia mara ya kwanza ukasikia, utaona kwamba hicho ni kitu sahihi kufanya. Unahubiriwa kuhusiana na demokrasia mara ya kwanza unaona kwamba bwana, hichi ni kitu kitamu. Ndio maana unaambiwa kwamba dhambi huwa ni tamu mara ya kwanza unapofanya, lakini mwisho wake ni mauti. Hata haya mambo ya demokrasia, hiyo ni dhambi. Kwa hiyo unaposema kwamba nchi inatakiwa iwe na demokrasia, unamaanisha kwamba sheria hazihusiki hapo sasa. Kuna sheria za nchi sawa, hauruhusiwi kufanya hivi, hauruhusiwi kuiba, lakini kuna sheria nyingine zinazohusiana na mwili wako. Kuna sheria nyingine ambayo wewe unatakiwa ukatazwe kufanya vitu fulani katika mwili wako, ikiwemo kuchora matatuu. Watu wanaenda unanyoa denge, unaona vitu ambavyo hata havina faida yoyote. Wewe ukinyoa, toka umeanza kunyoa denge, ushawahi kupata faida gani? Ni mambo kama hayo. Unaambiwa tena itakuwa katika siku hiyo Bwana ataliadhibu jeshi na mahali palipo juu, na mahala palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia. Nao watakusanya pamoja kama vile wakusanyavyo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza, na baada ya muda siku nyingi watajiliwa. Hawa anaongelea Esau. Unaona Esau anaenda utumwani. Unaona, ngoja nimalizie hapo.